Kufuatia sakata la kukamatwa kwa viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na mamia ya wanachama Agosti 11, Marekani yashindwa kukaa kimya. Yalitizama hili na kama vile basi imeinyoshia Tanzania kidole na kutoa tamko lenye uzito. Kabla sijakupa undani wa taarifa hii, nikukumbushe kusubscribe. Subscribe kwa kubonyeza maneno subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakujia kengele, ibonyeze mara moja na utakuwa wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu pale tunapokuwa tunaziweka. Kama tunavyofahamu, Tanzania ni moja ya nchi ambazo ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa, lakini pia ni mshiriki mmoja anayeshirikiana vizuri na taifa la Marekani. Na hii ndio maana Marekani wana ubalozi Tanzania na Tanzania basi tuna ubalozi kule Marekani. Sasa kufuatia hili lililotokea majuzi Agosti 11 mwaka 2024 kwa viongozi wakuu wa Chadema na mamia ya wanachama kukamatwa kule Mbeya, Marekani imeshindwa kukaa kimya, imelitazama hili na kutoa tamko. Marekani inaongozwa na kiongozi mkuu wa nchi hiyo Joe Biden imetoa tamko kwa Tanzania kufuatia kukamatwa na kuzuiwa Chadema kufanya kongamano la vijana Mbeya. Kupitia kwa ubalozi wa Marekani uliopo nchini Tanzania, US Embassy YTZ, ubalozi wa Marekani umeandika kwenye kurasa zao zote za kijamii hivi, nitaenda kunukuu. Tamko la ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Tumepokea vyema taarifa za kuachiliwa kwa viongozi wa vyama vya siasa, vijana, waandishi wa habari na mawakili waliokamatwa walipokuwa wakitaka kutekeleza haki yao ya kikatiba ya uhuru wa kukusanyika kwa amani. Marekani inaunga mkono kwa nguvu zote haki za msingi zinazoweza kupokwa za uhuru wa kujielezea na kukusanyika kwa amani kwa wote kama ilivyoweka katika katiba za nchi zetu zote mbili na ambazo ni muhimu kwa nchi zote za kidemokrasia. Tunatoa wito kwa serikali, vyama vyote vya siasa, asasi za kiraia na wananchi kudumisha na kuheshimu haki hizi na kushirikiana ili kuhakikisha mchakato na uchaguzi unakuwa huru, wa haki, wa amani, jumuishi na wenye uwazi unaoakisi matarajio na matakwa ya wananchi wa Tanzania. Hilo ndilo tamko la uwakilishi wa Marekani nchini Tanzania, yaani ubalozi, ambapo hapo tunaona basi wameandika kama walichukia hivi, wanataka kifanya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni haki yao ya katiba ya kukusanyika kwa amani. Kama una comment yoyote tuachie hapo chini.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.